Awali.
Nafikiri mengi yameshazungumzwa hapa na wazungumzaji waliotangulia. Yameshazungumzwa mengi kwenye engo ya hamasa. Usimlete huyo.
Unaogopa?
Hapana.
Ila
Ukiwa karibu na wewe unanifanya nashindwa kufocus na vitu, utaniingiza kwenye tabia zako. Utaanza kuchekesha hapa wakati tu sio serious, ni jambo la kizalendo hili. Kwa hiyo kuwa serious kaka.
Wazalendo wanatakiwa wacheke.
Hamna duniani uzalendo upatikana kwa comedian. Sasa kwa serious, tetea nchi, nchi unatetea nchi ucheka cheka. Utakuwa ukaze. Tulia sasa.
Tunazungumzia muda wa ukombozi ushapita, hatuna vita tena sasa hivi. Ni muda wa furaha.
Tuna vita kwenda AFCON sha.
Hiyo sio vita.
Nini hiyo?
Hiyo ni burudani.
Sababu dai utaenda. Lazima ukaze.
Kwenda.
Yameshazungumzwa mengi hapa kwenye upande wa hamasa, lakini pia yamezungumzwa mengi kwenye upande wa viingilio, na mimi nitachagua maeneo mawili ya kuzungumzia katika hili jambo kubwa la kitaifa ambalo tunalielekea. Jambo la kwanza ni mchezo wenyewe. Guys, tunazungumzia makundi ya kufuzu kwenda AFCON Morocco 2025. Kwenye makundi zinakuwa timu nne. Zinazo qualify kwenye hilo kundi ni timu mbili, ya kwanza na ya pili.
Mbili
Kundi letu lina DR Congo, lina Guinea, lina Ethiopia, tuko sisi Tanzania.
ambao ndo favorite.
Timu zote hizi tatu, zote tatu hizi, zote bila kupepesa pepesa macho, zote tunazimudu. Zote tatu. Sisi tumecheza AFCON kule Ivory Coast, tulipanga kundi moja na Congo. Tukatishatishana hapa, tukatishatishana. Bungi si ilipigwa pale. 90 minutes bila bila. Na ile mechi nafikiri kwa sababu tu ya Utanzania wetu hatukwenda deep kwenye kuangalia takwimu. Ndimbo. Ile mechi sisi tulidominate ule mpira. Possession tulikuwa tuko juu kuliko Congo. Fuatilieni mtaona. Tulipiga pasi nyingi sahihi kuliko Congo kwenye ile mechi. Fuatilieni. Maana yake huyo Congo ambaye ndio anaweza kuonekana favorite kwenye hili kundi, sisi tunamudu vizuri tu. Hiyo ni fact. Tunamudu vizuri huyu Congo kwenye hili kundi. Hasa hili kundi ukiliangalia vizuri, based na zile renki za CAF zilivyo, huyo Ethiopia pengine ndio watu wote wanampigia hesabu 6. Pengine Congo naye akikaa anafikiria 6, Guinea naye anakaa anafikiria 6, na sisi lazima tuwe na mentality kubwa, tufikirie 6 hapo kwa Ethiopia. Sio jambo la kuwa na wasiwasi kulizungumza. Tunayo timu nzuri kweli kweli kuliko wao. Sasa safari hii tunaye mwalimu anayejua vizuri wachezaji wetu kuliko mwalimu yoyote ule kwenye haya makundi. Hatuna sababu hata moja ya kuhofia Ethiopia. Kwa hiyo hii mechi, ujumbe wetu wa Tanzania kwa wachezaji, haya mambo Tanzania kila tunapokwenda kwenye hizi qualification, mechi za kwanza nyumbani tunakuwa tunakwenda kama tunawakusuasua hivi, alafu tunasubiri sadaka lawe kule mwishoni. Safari hii turekebishe heshima ambayo Tanzania iko nayo Afrika sasa hivi kwenye football, tuipeleke kwa vitendo kwenye mchezo huu wa Jumatano. Huyu anatakiwa apigwe, sio tu apigwe nyingi. Wachezaji wote ambao wapo kambini sasa hivi, pengine wanatufuatilia live kupitia Azam TV, tunataka huyu apigwe nyingi. Tukifunga hesabu mwishoni tuwe na akiba ya kutosha.
Mfano.
Tunapoelekea mechi ya Guinea, ujumbe atakiwa upate hapa kwamba kuna mwanamume ameanza safari, kamshona mtu za kutosha. Hii mechi inawezekana kabisa sisi tukauma meno kitanzania vile kitanzania, tukachukua ushindi mzuri hapa nyumbani. Na ndio timu kubwa zinaanza hivyo kwenye mashindano, hasa haya makundi. Tupo katika nyakati bora kabisa za kimpira, nyakati bora kuliko zote, nyakati bora kweli kweli. Huyo Ethiopia hatakiwi kuwa discussion kwetu sisi kabisa ya sisi kumhofia.
Tunatakiwa tuinuane Watanzania wote, tuinuane kwa nguvu moja, nguvu ya taifa. Twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa na tupeleke ujumbe Afrika ijue kwamba hili taifa la kimpira limeamua safari hii. Hatuwezi kwenda kuandaa AFCON 2027 alafu eti mechi ya kufuzu 2025 tunaonekana wachache uwanjani. Twende tukaonyeshe mfano, hili ni taifa la kimpira na tuko tayari kwenda AFCON 2025 kikubwa. Sisi ambao ndio makocha na wachambuzi wakubwa baada ya mechi, tu play kwanza pati yetu kabla ya mechi. Maana sisi ni hodari, mechi ikishachezwa kufumua timu, kuingiza sabu, kupanga mifumo, lakini wajibu wetu wa msingi kabla ya mechi hatuufanyaji. Safari hii kiingilio ni 2000. 2000. Maana unajua uko mbele tunapoelekea ame tutakuwa tunaangaliana sasa, wewe una ndui. Maana inawezekana 2000 ushindwe kuja kusupport taifa lako. Kiingilio rafiki kabisa yani. TFF wameonyesha kwamba na wao dhamira yao ni kusupport hii timu iende mbele. Wangeweza kutafuta kibunda hapa. Hamasa ipo juu hapa tuweke nataka watu twende tukashangilie timu yetu. Kwa ni waombe wa Tanzania, hawa Ethiopia wanawezekana na haiwezi kuwa discussion kwenye vijiwe vyetu. Tuzungumze kama wakubwa na tuwaambie wachezaji wetu na wachambuzi kwenye redio kuanzia leo usiku, waambieni wachezaji hawa inawezekana. Hatuwezi kuwa tunakwenda kwenye mashindano kila siku sisi tunajiona kama underdog. Sio kwa hawa na sio kwenye hili kundi. Sisi tuna deserve kumaliza namba 1 kwenye hili kundi. Juu pale. Huyu anapigwa, yule Guinea anapigwa, huyo Kongo anapigwa, tunakaa juu pale. Timu tuliokuwa nao sasa hivi tuwe na wasiwasi. Tutikise hapa kwenye level ya club Afrika nzima, tuwe na wasiwasi kwenye national team. Haiwezekani bwana. Sasa hiyo ni namba 1. Namba 2, amegusia hapa ndugu yangu Hashim Ibwe kuhusu hamasa ya goli la mama ambalo imekuwa ikitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye level ya vilabu na kwenye national team. Mimi nina wazo tofauti safari hii. Na wazo tofauti. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mpaka sasa hivi hana baya na hana deni kwenye sekta ya michezo.
Hana baya.
Amekuwa rais wa mfano sio tu hapa Tanzania, Afrika yote kwenye sekta ya michezo wanajadili namna gani rais huyu ameingia moja kwa moja kwenye hamasa ya football, kwenye mchezo. Yaani anachokifanya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya michezo, kwenye hamasa yake ya goli la mama, nimekuwa ni mjadala mkubwa barani Afrika. Safari hii nataka tuende tofauti sha. Upo tayari?
Tuombe wote.
Sisi ambao ndio vilabu ambao ni wanufaika wa kwanza wa goli la mama kwenye mechi za kimataifa, sisi Yanga, wenzetu Simba na Azam Football Club, kila timu sasa inatakiwa imsapoti mama inunue goli. Tuwe na goli la Yanga, tuwe na goli la Simba, tuwe na goli la Azam. Sio kila siku tunapewa tu, tutoe. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye mechi hii. Kwa hiyo tuwaambie wachezaji, na hii hela haitoki tu, hela ngumu hii. Si ndio Sheikh? Hii hela ngumu. Hii hela kidogo ina mfumo tofauti. Sio kama ile ya kwamba goli la ushindi, hapana. Hii ina masharti yake na ndio yafuatayo. Kwanza inabidi uchukue pamoja. Kila goli milioni 5. Lakini uchukue kwa pamoja. Yaani ufunge goli la kwanza, tutakuwa tunahesabu hilo goli la Yanga. Haijatoka bado. Upige la pili, goli la Simba hilo. Upige la tatu, goli 15 ndo tunakupa.
Laza.
Ukishinda mbili, huna hela yetu. Na kwa nusu, na si hataki mtu abaki na kibunda chake. Kwa hiyo tunataka goli hizo tatu. Weka moja la Yanga, weka la Simba, weka la Azam. 15 tutatoa vilabu.
Yakiwa manne.
Shekhe, hii nimezungumza hapa, hamwezi kushinda milioni 5. Mnashindwa? Yaani Simba mnashinda milioni 5? Azam
Yusuf Bakhresa, Abubakar Bakhresa, Jamal Bakhresa, Said Salim Bakhresa, Hashim Bakhresa.
Hela ina kelele. Hela ina kelele kaka.
Kiambua TV na yenyewe anakuwa mbishi. Nataja majina tu Bakhresa, mwisho Bakhresa.
Timu
Mwisho mpaka ndio umejiweka. Ah, Zaka moja mtaja.
Zaka Bakhresa.
Ah.
Bado mmoja. Popati Bakhresa.
Ah, ulimsahau sio, umeshtuka?
Sasa sisi ndo wanasaini.
Tutakwenda kuzungumza na mabosi wetu na safari hii tumwambie Mheshimiwa Msigwa, hatujui atakuja na mfumo gani kwenye goli la mama, lakini sisi vilabu pia tunataka tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kusupport hamasa ya goli la mama, na vilabu hivi ambavyo vimeshanufaika na hamasa hii, safari hii tunakwenda kuitazama Taifa Stars. Kwa hiyo patakuwa pana goli tatu. Una masharti ya kuongeza?
Hapana.
Kwa hiyo ametosha. Goli ni tatu ndio unachukua kibunda cha vilabu. Tunavyoelekea mbele huko tutakuwa na mifumo pia, goli nje ya 18. Maana hela klabu hailiwi hivi hivi. Uje tu cross imepita umetia mguu utaondoka na kibunda chetu. Tunaanza na hii ya Ethiopia. Tunataka 3, 5 Yanga, 5 Simba, 5 Azam. Zikitimia tatu unaokota kibunda chetu. Na ikiwa 3-2 tuwape. 3-2 tuwape. Haya, 3-2 tunawapa. Tunataka goli tatu na pointi 3 kwenye mchezo huu dhidi ya Ethiopia. Niwaombe wa Tanzania, siku ni Jumatano saa 1 kamili Benjamin Mkapa, tuje kwa wingi kuwa support wachezaji wetu waweze kupata matokeo mazuri. Asante.
Bwana.
Mheshimiwa Msigwa anapiga.
Haya.
Mheshimiwa.